Yes, asante wandugu wapendwa, habari yenu. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu wa mchana, nikikuya nikiwaambia kabisa jogoo inawika. Ni mimi kabisa Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, hmm? Kabisa mambo iko matata, eh? Wazalendo wa CMC wako wanaachiana raje huku kabisa muparke ya Virunga kabisa, mambo iko matata sana kabisa, hmm? Hapa wanasema nini kweli? Wanasema nous les wazalendo nous sommes résistants, hmm? Nous résistons yeah. Aha. Nous résistons toute la journée face à la coalition M23 AFC des munitions de poche sans ravitaillement. Banasema ya kwamba wako wanapigana pamoja na wa M23 AFC bila kukula bila kukunywa kabisa na mamunition ravitaillement danger. Donc ni kusema banaendelea kufanya resistance huku mparki ya Virunga na ngambo za Chanzarwe kule kabisa ni matata. Donc ni kusema ni danger bandugu yangu, bitu vinayoyoma kabisa ngambo zote mbili. Donc nikwambie kama les choses est grave, ndio vile wanasemaka kabisa. Kudunia vitu iko nguvu sana. Donc ni kusema ngambo ya huko yulu kabisa muparke ya Virunga, mambo iko inagusana hako kabisa. Tukiwasalimia na kusema jambo kwenu watu wote wa Burundi, watu wote wa Burundi tunasema jambo. Tukiwasalimia tunasema watu wote wa Uvira, Uvira jambo bwana. Tunasema jambo kwenu kabisa watoto wetu wa Uvira, Mulongwe, Kavimvira, kule kote Luvungi, kule kote tunasema jambo, hata Kamanyola, Katogota, Lubarika, kule kote tunasema jambo kabisa, tukisema kabisa tumewasili, eh? Saa ni saa za kuwasili kabisa, ni saa nzuri kabisa ambao kabisa tunawasili hapa kabisa, tukiwa pamoja nanyi tano juu ya tano. Lakini siko mimi peke yangu, niko pamoja na Patrick, eh? Acha niwaambie tu Patrick, sema jambo basi kwa wasikilizaji wetu.
Jambo jambo tena, jambo tena famille, jambo tena, karibu katika Holly Officiel, chaîne yetu ya habari ya kuhakikisha mambo moto moto. Naamini kama umeamka vizuri, tuangalie kufafanua tena siku ya leo kama inaendelea, na tunawapenda sana.
Niliwaambia kama Patrick atakuwa na sisi kila wakati mchana, eh? Yaani kusaa habari zetu za mchana atakuwa yuko pamoja na sisi. Habari za magharibi ni mimi peke yangu mwenyekiti mwenyewe, na habari za asubuhi asubuhi ya asubuhi ni mimi peke yangu mwenyekiti mwenyewe. Tuko hapa pamoja na Patrick kabisa, akiwa kijana mwenye sujaa kubwa ambaye yeye iko na esprit patriotisme na kusema ya kwamba mimi nitasema na kusemea nchi yangu, maana nchi ni yetu sote, ni nchi ya mababu ambao kabisa mababu walituachia, na lazima tutamke tuseme vya kwetu kabisa, na vya kwetu ni vya kwetu, vya kwetu ni vya mzuri.
Neno ya maana, neno ya kweli ile. Esprit patriotique ndio inatuongoza, tuko hapa tutapigania droit zetu kupitia information, tutafikisha fasi yote, tuko na role yetu, tunawafikisha information ili tuangalie kama nchi yetu itakuja katika mikono yetu tena.
Esprit patriotique ni nini?
Ni mulugha ya nani ya kwetu tunasema uzalendo. Ndio esprit patriotique.
Uzalendo, eh? Yani ni kusema ni kujitoa.
Ndio, ni kujitoa, tunachama maisha yetu mu danger juu tupate vitu ya kweli yenye endelea katika nchi.
Maanake na shi tuko nafanya esprit patriotique, tunafanya uzalendo.
Ndio, ndio. Ndio, tunafanya uzalendo kabisa.
Hasa wakati mwingine wanajiuliza eske hawezi kuwa na boga wakati ambapo huko unafanya esprit patriotisme hapa kwenye microphone yetu.
Boga si wote, kila kitu tunafanya muna kwa boga tuwezi kosa, lakini tunakamata motivation gani yenye naacha, tunakamata micro, motivation gani na tupatia ile nguvu yenye tunakamata hapa mu studio Ili tuwafikishie information na tudéfendre nchi yetu kupitia micro ni kitu kia maana sana kitu tunafanya, lakini boga itatuzuia tufanye vile tunapaswa kufanya ili kulinda intégrité nationale yetu.
Nilisikia kwamba Bukavu wa vijana wako wanatwaliwa saa vile makondoro bila kujipigania, bila kufanya nini yoyote ile, na hii kitu inaonekana kabisa kwa gisi tunayua batu ya Bukavu wanakuwa ba guerrier, eh? Ni watu ambao wanapenda kabisa vitu ya kufanya nini ya kujipigania, Alafu walibebwa, wanabebwa kiolela, alafu tunajiuliza eske réellement wanabebwa bila kujipigania? Hii unaiona namna gani?
Bon, ile swali ni swali mgumu sana, unaweza nasema ni swali ya teketeke, lakini unajidanganya.
Yeah.
Wakati mtu anabebwa, anabebwa modèle gani, anabebwa na nani, na motivation mtu mwenye anabeba ni gani, ni kitu ambayo hatuyajua kwanza mpaka sasa.
Yeah.
Na mtu mwanabeba ni mtu mwenye na bunduki, na sa ule mtu anakia kamata nani vijana, ni mtu mwenye ashabacibler, anayua aba habana défense yoyote, biko mu vulnérabilité kama naweza sema ile côté faiblesse inapatia adui nguvu ili ambebe. Jua nini nasema vile ni nguvu sana na ni mgumu kukombana na mtu mwenye iko na silaha. Tunashukuru VIJANA WETU wazalendo sababu nao biko na kale ka défense kenye biko nayo, lakini ile population Bukavu wale ba jeunes ni ba jeunes benye habana kwanza silaha, hawana nguvu na kugombana na mtu mwenye iko na silaha ni ngumu sana.
Ndiyo.
Hatuwezi bacondamner kwa ile acte, mais kenye tunawezi sema ni kuwa na ile roho kwanza ya usuja, ili waangalie gisi nao wanaweza jipigania. Kujipigana hako hatuseme aseme ugombane na lijiwe kwa mtu mwenye iko na silaha, iko na longueur d'avance kuwe kenye tunawezi waambia ni kujilinda tu. Wakati wanaweza sikia ile information, wanajikaza kulimiter ma mouvement ile itasaidia kujipigana na polepole polepole gisi tunaendelea masiku kunaendelea na ndio gisi na wale wenye iko na silaha, wale wazalendo vijana wasuja wenye tuko nao watasaidia kufatana na nguvu ya gouvernement. Tutaangalia gisi VIJANA WETU nao après vitu wataweza prendre nabo en charge.
Mm. Ndiyo kabisa, unasema kweli kabisa, na hapa kabisa tunashukuru sana kwa ile kweli ambayo unasema kupigana na mtu mwenye iko na silaha, we hauna silaha, eske unaweza kuweza? Lakini mi najua kama silaha iko njoo inapiganaka, sababu unaweza kuwa jana nilikuwa nafata ka sinema kamoya hivi ka batu benye balijirevoltaka contre le mal, balijiunga kwa pamoja, balikuwa na silaha bengine, mais aba bakukuwa na silaha, ce sont des populations, hein, c'était des populations balikuwa na mikono tu mtupu hivi, lakini ile wanasemaka utaua wawili umoya anakuua na weye, ile ilionekana kabisa na ilibidi kabisa bajipiganie, Bajipiganie. Eske siku gani shie bakongomani tutaendelea kusema tujipiganie wenyewe?
Asante sana kwa ile swali na jibu nipenda kupatia kwa hayo, paske kitu kenye tuko nacho besoin kwanza, paske ile neno nasema révolte inaanziaka kwanza kwa mtu binafsi.
Mm.
Kisha kwa kenye tuko nacho besoin, tuko na besoin juu ya révolte populaire, donc shie wote tukuwe na masse gisi esprit ya yenye kauko anaweza kuwa nayo kuwa mtu mmoja, tukisha kuwa 100 personnes, 200 personnes, na haya inaweza kuwa mais nikisha kuwa mie peke mina réclamer droit kuniua kunibeba iko très facile sasa kubeba masse, kuua masse, ndio ili tupate solution kui problème tuko nayo kwanza ya vijana. Ifo kwanza kunakuwa masse populaire, kunakuwa révolte ya batu yote kuanzia kumzee mpaka kumtoto, njo sauti yetu, paske population ni yetu, population iko na nguvu, na tukikuwa wa mingi tunaweza influencer na nchi mzima, tunaweza influencer na Afrika mzima, révolte inakuwa fasi yote na tutawakia huru.
Ndio.
Ah, unaona kama inabidi watoto wa mama walamuke kabisa, waseme non, si c'est trop c'est mauvais. Mwanglais wanasema the enough of the enough, si vile? Donc ni kusema inatosha, eh? Kama kitu kinatosha kinakuwa kinatosha, na labda mtu akwake na esprit patriotisme na abaya mufika ako me bakikufikia kumama yako saa hii esprit patriotisme italamuka na ukuvipanga.
Wanyama wanasema mateso inafungulaka akili.
Mateso inafungulaka akili.
Njo sagisi ba jeune, sagisi wazazi, sagisi wazee, sie bote kudéfendre nchi yetu haifatani tu na armée yo peke, haifatani na président yo peke, hapana, inafatana na shie bote kuungana mkono kwa mkono ili kuréclamer droit zetu. Shie tunafanya kazi yetu sawa journaliste kuhakikisha information na kudénoncer vitu vyenye vinapitikana nafasi yote. Tuko ba journaliste tena tuko population. Influence ya kwanza inaanzia ku média, ku média inafikia watu wote, kuna village ya wapi watatusikia. Donc visirani ya kila mtu, kila mtu, kila mtu itaacha tunakamata madécisions zenye ziko rationnel juu ya kudéfendre intégrité nationale yetu.
Ndio. Maki ni kusema hatuyasirika, eh? Ndio tunaweza sema hatuyasirika.
Bon, tunaona Visirani haki yake mu seconde moja. Juu mtu amanifeste visirani inakuwaka kitu kenye kiko munyumba kinaongezeka, kinaongezeka, kinaongezeka mpaka unafika ku niveau fasi kwenye ulikuwa unaviweka unaisha, njo unakiaona unaéclater sasa visirani inatoka. Paske juu uone mtu anatomboka ni juu anaona nilivumilia ya kutosha, sina tena nafasi ya uvumilivu, na ndio kwenye niko naona kwenye tunapaswa fikia sasa.
Kule ng'ambo ya Ituri tunaenda hapa Kamanda, ambapo kabisa watu walikuwa ndani ya kanisa na wakauawa kabisa. Angalia na wewe gisi watu waliuawa ndani ya kanisa na kuchinjwa na ADF. Hapa tuko tunapigana na M23, lakini ADF nayo inaendelea kabisa, plus de 40 fidèles catholiques bote chini balikufa. ADF inapiga mikono, sisi tunasikia uchungu, na hii ADF inatokana na Wagande ambao kabisa walikuya huku kwetu wakijiita kwamba nao ni Wakongomani, alafu wanaanza kuua Wakongomani ili kwamba wao wapate ile wanasemaka pour mieux régner il faut tuer, eh? Donc banakia banatuer banaéliminer batu, lakini Makanaki Kasimira John na General Amuli Yakutumba wanasema seme wako tayari kuvita yoyote ile na Uganda na Rwanda. Sasa hapa sijue unasema namna gani hapa, hatuyamaliza vya M23, eske ADF tutaimaliza nayo kweli? Itakuwa
Asante sana, asante sana. Hii maneno ni maneno ya huzuni, ni maneno yenye naluma kila mtu. Nilamuke usubuhi nende niombe Mungu, kisha ninalaga kunyumba, lakini sipati tena ile fursa ya kurudia tena kunyumba, ninakufa kule kwenye nilienda ombea Mungu. Inaacha watu wanajiremettre en question juu ya nchi yetu, na kitu kenye kinatugusa sana si Wakongomani, mimi nisema kwa viangu ni roho mzuri sana. Tunaonesha watu kama tunawapenda sana, kisha ile upendo yenye tuko nayo inakia tugeukia mchoko. Pata na exemple ya vitu vyenye viko ku Est, ni wakati tu tunafungula frontières zetu juu tusaidie watu, wale watu wenye tunaingiza munyumba yetu tena njo wanatuletea tena vita. Alors hawa ba ADF NALU ni dossier yenye tuko nasikia tunayua kisi napitikana kule ma ITURI na Beni, Lubero, kule mangambo zote, ni vitu vya kusisitisha watu tuangalie tena hii dossier nayo inafaa miaka na miaka hatuyapata solution kwake. Sasa kitu kya kushangaza ni tunaendaka tuko na donc hatuataki adui wetu, donc tunachunga afanye massacre ili tena tulie, wakati avant massacre atuwaingilie kabisa, na sisi tuseme tuenda mu offensive, tuko tu mu défensif, hatutayo ile mavillage zetu kwenye wanapanga. Wakati watu wakisha kufa ndio tunalia, lakini ile ni question ya kuremettre tena nani armée yetu en cause.
Plus de 40 fidèles catholiques tués par les ADF lors d'une veillée de prière à Kamanda, ITURI. Les FARDC dénonçaient une vengeance des djihadistes, traqués et promettant de la poursuivre. Est-ce que FARDC itafanya poursuivre aba batu kabisa comme gisi bana dénoncer hapa ama gisi banasema hapa kweli?
Bon, njo armée yenye tuko nayo, njo armée tuko nayo kabisa. Tuangalie kwanza, tuangalie tena évolution ya hii opération wanasema wanatafuta avancer, parce que nao ni watu, nao walikuwa na mafamille kule, na ni kazi yao ku protéger population.
Kazi yao kuprotéger population. Acha tusome kwanza message ya batu mbili tatu ine hapa. Tuko na Derek Bakundu, majina ziko hapa kabisa. Anasema hivi: jambo Kolomboka, na kusikia nikiwa Burundi Rumonge. Ah, ndugu kabisa kutoka Burundi Rumonge, na mimi nasema na mimi nakusikia vizuri sana. Tusalimie Barundi eh?
Bandugu yetu wale Barundi, jambo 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 wenu, tunafurahi jinsi mko pamoja nasi.
Okay, tunasema Barundi, Patrick anabasalimia na mimi peke yangu Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ninawasalimia eh? Hapa tunakuwa na Mazirane Cornede anasema Kolomboka na kusalimu courage waza waza FDNB, hii ni ndani ya Burundi. Mupike shenzi bila huruma. Ah, huo leo ni Barundi hapa.
Asante sana, asante sana.
Ah, kabisa watapiga shenzi bila huruma kabisa, tunaamini vile, tunaamini vile kabisa. Michele Shea Ishara anasema hivi, anatia kwanza ma crème asetu kule kwanza ma crème dimi, kisha anasema aseme bagahoko abana bahati kabisa. Papa Kolomboka, jambo mzee wangu, nasema nini?
Tunakushukuru sana na jambo tena kwenye unapatikana mahali yote uliko.
Antuka ni jambo sana,
Tunafurahi kabisa.
antuka ni mzuri kabisa. Bashimbe Jean de Dieu anasema jambo Kolomboka, tunakufata eh? Na mimi nawafata bwana, si vile bwana.
Mm.
Donc hapa kabisa ni danger bya mbavu moja, mbavu moja, na anasema HCR kama inataka rudisha bakimbizi wa Rwanda kutoka DRC, baanzie kubale bote benye banajitaka wa Kongo, wa Kongole, hmm? Anaandika mbaya lakini wa Kongole si ni vile, ah, lakini anasema Wakongore wale wanaitaka Wakongore
Information napita eh,
eh? Kuliko kuwa Wakongole. Ah, okay, tu vois, anasema wale wanajitaka Wakongole kuliko kuwa Wakongole donc baanzie kule wale wanajitaka Wakongole.
kukuwa bakongole information napita.
Didier Bianga, tunakusalimu papa Didier Bianga pale Bukavu, anasema hivi havitawezekana eh? Yani anasema kwenye tulisema mbele kama havitawezekana kwamba warefugee warudie kule kwao. Mukupi wa Bulakombe huyo iko Kamituga, hmm? Tusalimie batu ya Kamituga wale eh?
Jambo yenu, jambo yenu wandugu wetu wa Kamituga, mnatupata tano juu ya tano, tunawashukuru sana.
Batu ya Kamituga tano juu ya tano kabisa, batu ya Kamituga biko pamoja na shie bila shaka kabisa, biko pamoja na shie. Anasema nini? Ule Muhozi ni M23, naye gouvernement congolais ifanye angalisho naye. Mm-hmm. Tulinabo na Muburwa anasema nini hapa? Seme jambo Kolomboka, niko Bukavu, ila mambo ya HCR haitawezekana na Kongo tu njo inaweza yo peke kubatafuta. Mm-hmm.
Ile ni kweli, tunaishi navyo voisin wanaweza jua, ndio
Ile ni kweli, si vile tunaishi tunaya kwenye waliowaka na waliowania, si vile tunaya menye iko na kule kuma village banaiwana
mtu atatoka Ulaya hata yua venye kuko
Mwenye anatokea Ulaya atajua kabisa. CHR haitaelewa, inabidi baingie population bafanye recensement total ya population congolais, comme ça population nayo idénonce kwenye biko, inaweza kuwa mzuri kujouer rôle pamoja na population. Jules Kaenga anasema nini? Bonjour Kolomboka, problème ya baréfugiés ile itakuwa yengine problème yenye itakuya polepole. Benye bali bebiwaka Rwanda ni bamingi, bebashaka beba Rwanda ni bamingi. Tunasema asante sana kwenu nyote ambao mmeendelea kutuandikia, mmeendelea kutupatia kabisa bisodo ya kule kwenye mko, ni mzuri sana. Sasa kuna wanafunzi ambao walitoka Kamanyola wakaenda Ruvungi, nao walikamatiwa. Tunawaita wanafunzi juu walikuwa wanavala uniforme, lakini wenye waliwakamata wanasema ya kwamba ce sont des militaires. Unasema hai, Patrick?
Bon. Concernant le dossier, avis yangu ni moya kwanza ya kujiuliza, eske ministère ya éducation iko informé na ile déplacement ya wanafunzi?
Nami ni ulizo na nijibu siyue, batatujibia ku commentaire.
Eske bale banafunzi banajulikana kama batatoka kwenye banatoka ili wende fanya nani examen d'État kule?
Ni ulizo tena, mtatupatia jibu ku commentaire. Fanya commentaire na uponde subscribe yako, ufanye share kwa wingi, ili kwamba tupate kuwa kabisa moja tano kwa tano sisi sote. Asante.